La kwanza, kuimarishwa kwa kilimo cha umwagiliaji. Mipango ya ilani ya CCM ni kutengeneza skimu mpya za umwagiliaji tatu ambazo zitafanya kilimo cha umwagiliaji Mikumi na Kilosa kiimarishwe zaidi. La pili, kujenga maghala ya hifadhi ya chakula matano mapya. La tatu, kuendeleza ruzuku ya mbolea na mbegu. Ya nne, kujenga masoko ya kisasa. Hapo vipi? Tumeambiwa kwamba nyinyi pia ni wafugaji, nyinyi pia ni nini? Kwa miaka 5 inayokuja, la kwanza tunaenda kujenga majosho mapya ya kuoshea mifugo yetu matano, mabwawa kwa ajili ya kuhakikisha mifugo yetu haikosi maji hata wakati wa ukame, mabwawa makubwa ya kisasa 4. Lakini pia utaalamu wa kilimo chetu kwa kutumia maafisa ugani unakwenda kuimarishwa. Kwenye eneo la uvuvi, nimeambiwa nyinyi pia ni wavuvi sana, ni kweli uongo? Kwa tumesema tunakwenda kujenga mabwawa matatu ya uvuvi kama madarasa ya kufundishia watu uvuvi wa samaki. Lakini vile vile miundombinu, tunayo mabwawa sasa hivi mawili, Nala na Iyovu, ambayo yote yana miundombinu ya kizamani, hivyo hayawezi kufanya kazi kisasa, hayawezi kuwa na tija kubwa. Tumesema katika miaka 5 inayokuja tunayaboresha yawe ya kisasa, yawe na mbinu inayoleta tija kwenye eneo hilo. Lakini pia tunakwenda kujenga soko la kisasa litakalokuwa na miundombinu ya kuhifadhi samaki wasiharibike. Lakini katika eneo la maliasili tumesema kwa kutumia mfumo wa ndege kazi wanaita drone, tutatumia kuzuia wanyama waharibifu wasiingie kwenye mazao ya wakulima. Hapo vipi? Lakini vile vile kwenye biashara na uwekezaji tunakwenda kujenga stendi ya kisasa, stendi. Lakini pia tunakwenda kuendeleza mikopo ya 10% ya halmashauri kwa vijana, wanawake na watu wenye ulemavu.